Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 3.2 inajengwa na uongozi wa jimbo la Chwaka, ni miongoni mwa miradi ya maendeleo ya jimbo hilo. Baadhi ya wakazi wa shehia ya Mapopwe wamesema uchakavu wa barabara hiyo imekuwa ikiwaletea usumbufu kwa muda mrefu katika kupata huduma muhimu za kijamii ikiwemo kusafirisha bidhaa zao sokoni.
Kwa kweli wananchi watafaidika sana kwa sababu huku kuna wakulima wengi, kuna wananchi wengi wanaoishi, lakini ilikuwa ni usumbufu mkubwa. Wakulima mazao kuyasafirisha ni tabu, pia wazazi wanafika mpaka kuzalia njiani kwa sababu ya tatizo hili la barabara. Tunakosa usafiri, hata tukitafuta usafiri dereva hakubali kuja, matokeo yake yanakuwa hasara kubwa hasa kwa jamii.
Mbunge wa jimbo la Chwaka Mheshimiwa Bangwanji Maisuria amekagua ujenzi wa barabara hiyo, ambapo mkandarasi wake Saidi Musa amesema wanatarajia kuikamilisha kwa kiwango cha kifusi hivi karibuni.
Tutamaliza kama Alhamis kutoka tulipoanzia mpaka tutapoishia. Kwa hivyo kuanzia Jumane tutaanza kutia fusi kwenye chaka kubwa kwenye bao mpaka ilikoishia njia. Hatujakuta changamoto yoyote, tunaendelea na kazi yetu na wanakijiji hao wanatufahamisha, pita humu, hapa kata, hapa pana shimo. Kwa hivyo kwa ufupi tunaona si kazi yetu inaenda uzuri zaidi.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Bangwanji amekabidhi gari ya kubebea wagonjwa yenye thamani shilingi milioni 10 kwa kijiji cha Chwaka na kueleza kuwa huo ni utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi.
Lakini nakukabidhi wananchi wangu sio Chwaka tu, ifike paka Pongwe wananchi wangu, paka Dijani, Hanyoge mchana, ikitokea lolote usiku na mchana. Mi naomba kwa heshima kubwa Mheshimiwa Shehe na kukabidhi gari hii, basi ifanyie kazi.
Tunakuahidi kwamba tutaishughulikia hii gari, tutaitumia vizuri, na hii gari hapa ndio inapostahili hasa, kwa sababu hapa Chwaka ni kituo kikubwa, watu wa sehemu mbalimbali wanakuja hapa, wachilia mbali ni huduma za kawaida, kwa sababu hapa pana huduma kamili. Kwa hivyo ikawepo na hii gari, basi kituo itakuwa kidogo kimekamilika kamilika hivi.
Tunaloliomba ambalesi isiwe mbali, ambalesi iwepo hapa hapa kwa shida zetu na maombi yetu tunayoyaomba hapa.
Nikiripoti kutoka wilaya Kati Unguja, mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.